Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Christopher Newton, mkaguzi msaidizi wa jeshi la Polisi. Lakini pia kabla sijaanza, nimeambatana na Dr. Yatosha. Huyu ni mdau wa jeshi la Polisi katika swala zima la kupinga ukatili. Nilikuwa naomba aje awasalimie afu then mimi nije niendelee na kutoa elimu. Karibu Dokta.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kama alivyojitambulisha, naitwa Dr. Yatosha, ni mdau wa jeshi la Polisi, lakini pia ni afisa habari kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, ni makamu wa rais wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nimekuwa nikiambatana na jeshi la Polisi kwa habari ya kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kabla Christopher hajaja, mimi ambaye ni sio askari, ni raia mwenzenu wa kawaida, naomba niseme sio kawaida na haijawahi kutokea kwa maaskari kuja kanisani. Mpaka unaona maaskari na uniformu wanakuja kanisani, mjue kuna jambo. Kanisa tuwe macho, kanisa tuamke, kanisa tuombe. Kwa sababu kama kanisa tulisimama kwa pamoja tukaomba na korona iliweza kuondoka, Tanzania ikapata ushindi, basi ushoga, usagaji, ulawiti unaweza ukaondoka kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tunaamini kabisa ya kwamba wanaofanya matendo haya, nguvu ya Mungu haiko ndani yao. Kwa sababu kama una hofu ya Mungu huwezi kumlawiti mtoto wako. Kesi nyingi zinazokuja kituo cha polisi, na bahati nzuri nashirikiana na jeshi la polisi mikoa yote miwili. Mara nyingi huwa naonekana na RPC Deborah Magiligimba, pia nimeimba naye wimbo wa kupinga ukatili na Boni Mwaitege. Vituo hivi vikubwa Central na Oysterbay, kesi nyingi zinazokuja, baba amemlawiti mtoto wake, mjomba amemlawiti mtoto wake. Lakini ukiendelea kwenye mwendelezo wa upelelezi, mwisho wa siku anakwambia nilitumwa na mganga wa kienyeji. Kwa hiyo kama alikuwa na mahusiano na mganga wa kienyeji, ina maana uhusiano wake na Mungu ulikuwa mbali. Kwa hiyo injili iendelee kuhubiriwa ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Zile injili za nyumba kwa nyumba ziendelee kuhubiriwa ili watu waweze kuwa na hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukatili kwa watoto. Jamani, hatujui tutakufa lini. Hatujui lini mtoto wangu au mtoto wako atakuwa yatima. Endapo umepata neema ya kuishi na mtoto ambaye sio wa kwako, ni mtoto wa ndugu yako au ni mtoto au labda mume wako umemkuta mtoto, mpende yule mtoto kama mtoto wako, kwa sababu hujui kesho yule mtoto pia atakuwa nani. Rais Samia ni mtoto wa mwanamke mwenzetu, mtoto wa mwenzako ni wako. Baadhi ya wamama unakuta mtoto wake anampa maandazi na keki na chapati, mtoto anayeishi naye anampa mihogo. Ule ni ukatili. Mtoto wako analala mpaka saa 4, hutaki afanye kazi. Mtoto yule unayekaa naye ndio unamwamsha, unampiga fua, oh, sijui deki. Unaona kama vile unamfanyia wema mtoto wako, unamharibu mtoto wako. Ataolewa atakuwa hajui kupika, ataolewa atakuwa hajui kufua, ataolewa atakuwa hawezi kufanya vyovyote vya ndani, na chochote atakachokifanya ataonekana kama vile anaonewa, lakini ni kutokana na makuzi ambayo wewe mwenyewe ulimlea. Wamama, tumekuwa tukifanyiwa ukatili na wababa. Mwingine unaona aibu mbele ya wanawake wenzako kusema. Liko dawati la kupinga ukatili wa kijinsia. Taarifa utakazoleta pale zitakuwa ni siri. Na wapo watu wengine ambao jeshi la polisi limeamua kushirikiana nao, wananchi wa kawaida. Unaweza usiende kwa polisi ukaja ukaniambia kama baba anakufanyia vitendo vya kikatili na hutaki kwenda kumshtaki, njoo utuambie. Tutatafuta watu ambao watamcancel. Lakini wa baba wakati mwingine na nyinyi mnapigwa, mnafinywa, mnasemewa maneno mabaya, unaogopa kuja kusema. Matokeo yake familia zinabaki na wajane wengi, kwa sababu baba unapomtesa mume wako sana, unapomsema maneno makali, mwanamume hawezi kujibishana na wewe, linabaki fundo, linabaki fundo. Mwisho wa siku mwili wa mwanadamu una kiwango cha mwisho cha kuvumilia. Ukifika kiwango cha mwisho unatengeneza ugonjwa ambayo ni pressure, ambayo ni kisukari. Matokeo yake baba anafariki, unaachwa mjane. Kama baba alikuwa na kipato, alikuwa na kazi nzuri, maisha yamebadilika. Kuwa na kauli nzuri mwanamke mwenzangu. Sio sasa wewe utakaa mpaka saa ngapi hivi, kwani huoni wanaume wenzako? Toka huko uende ukatafute. Aende wapi mama? Uwe na kauli nzuri kwa yule mwanaume, kwa sababu unapomlazimisha awe anatoka alafu hajaenda anakaa ananyong'onyea, mwisho wa siku anaweza akaamua kukufanyia ukatili kwamba huyu mwanamke alinipenda wakati nina kitu, lakini sasa hivi sina kitu, ananyanyasa. Kwa hiyo tuwe na kauli nzuri kwa wababa. Wababa, mke umemuoa, umemchumbia, hebu kumbuka ule upendo wa mwanzo. Unamchoma moto, unasubiri amelala, unamwagia maji ya moto, unampiga, unamtukana mbele ya watoto. Huo sio upendo wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba turudi msalabani, kwa sababu ninaamini tukiwa katika Kristo kuna vitu ambavyo Yesu hataki. Yesu akiwa ndani yako utakuwa na tunda la Roho Mtakatifu, ambalo tunda la Roho Mtakatifu ni pamoja na uvumilivu na unyenyekevu. Baada ya kusema hayo, kutokana na muda, naomba sasa nimkaribishe mkaguzi wa jeshi la polisi, na ilikuwa tuje na RPC kabisa. Yaani jana tumepanga ratiba, ilikuwa tuje naye asubuhi, wamepata kikao huko kanda maalum. Lakini wiki iliyopita tulikuwa KKKT, Jumapili ya Pasaka tulikuwa KKKT Msasani Mbezi Beach. Mungu awabariki sana, asante.
Nashukuru dokta. Kwa hiyo kama alivyotangulia kusema, niko hapa kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Lakini pia nipo hapa kwa niaba ya mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni ambaye ni afande ACP Ali Wendo, na mimi ndo msaidizi wake katika hicho kitengo cha polisi jamii. Unapozungumzia jeshi la polisi, tuna mamlaka yetu kama jeshi la polisi, ambapo mamlaka ya kwanza ni kulinda haki za msingi za watu wote, lakini pili kulinda raia na mali zao, tatu kusimamia sheria za nchi zisivunjwe, na nne kudumisha amani ya nchi. Sasa unapozungumzia polisi jamii, tafsiri yake ni mfumo wa utawala unaojikita zaidi kwa mwananchi kujilinda yeye nafsi yake, kuilinda familia yake na kulinda mali zake. Sasa mnaweza mkajiuliza ni kwa nini sasa jeshi la polisi limeamua kuishirikisha jamii katika swala zima la ulinzi na usalama. Sababu za msingi zipo kuu tatu. Sababu ya kwanza, ukienda kwenye katiba ya nchi ambayo ndio sheria mama, ibara ya 28 inatamka kwamba swala zima la ulinzi na usalama ni la kila raia wa Tanzania. Ndio maana jeshi la polisi linashirikisha jamii. Sababu ya pili, hawa askari polisi ni wachache, hawezi kufika maeneo yote. Kwa hiyo tukishirikisha jamii inakuwa ni rahisi kubaini na kuzuia viashiria vyovyote vya uhalifu. Sababu ya tatu, hawa wahalifu tunaishi nao mtaani. Kwa hiyo tukiwashirikisha nyinyi itakuwa ni rahisi kuwataja. Hizo ndo sababu kuu tatu kwa nini tunawashirikisha. Lakini pia hii polisi jamii ina umuhimu wake. Umuhimu wa kwanza, wananchi wanakuwa wanaishi bila hofu yoyote. Wakishajua kwenye mtaa wao kuna ulinzi, basi watu wanaishi kwa amani, wanafanya shughuli zao za maendeleo kwa amani. Lakini ya pili, inatusaidia kupeana mbinu mbalimbali za kuzuia uhalifu, kupeana masomo mbalimbali kama hivi leo nimesimama hapa kwa sababu ya huu ushirikishaji wa jamii. Bila hivyo nisingesimama hapa. Kwa hiyo tukishajulishana namna hii, namna hata utoaji wa taarifa ya matukio inakuwa ni rahisi. Swali lingine ni ulinzi jirani. Tafsiri yake ni kwamba wewe unapoishi pale mtaani kwako, hakikisha unakuwa na mawasiliano na majirani zako. Chukua namba za simu za majirani zako. Inapotokea changamoto ya uhalifu, wapigie majirani zako mje msaidiane. Lakini pia jeshi la polisi wapigie, inawezekana wakachelewa kufika. Huo ndio ulinzi jirani. Usiache nyumba yako au chumba chako unaondoka wiki nzima haujawaaga majirani zako. Pale ukirudi lazima utakuta watu wamepiga, wameiba. Kwa hiyo tusiishi. Lakini nyingine, kuna dhamana ya polisi. Mtuhumiwa anapokamatwa kupelekwa pale kituo cha polisi, yule anabakia kuwa mtuhumiwa, ana haki zake za msingi. Kwa sababu wewe kama raia, mtuhumiwa wako akikamatwa akipeleka polisi, kwa sababu si una jazibo, una hasira, kwa sababu kakutendea vile, unatamani inawezekana tuchimbe shimo tumfukie asionekane, si ndio hivyo? Lakini si kama jeshi la polisi tunafanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Sasa yule mtuhumiwa ana haki zake za msingi akiwa kituo cha polisi. Ana haki ya kuonana ndugu zake, ana haki ya kupelekewa chakula akiwa yuko pale, Ana haki ya kuonana na wakili wake kama yupo, lakini pia ana haki ya kudhaminiwa kama atakuwa anatuhumiwa amefanya kosa ambalo ni la kudhaminika. Kwa hiyo tujue, maana unaweza kukuta mtuhumiwa wako kafika leo polisi, kesho unamkuta mtaa unasema umeona wameshachukua hela wamemwacha. Hapana, haiko hivyo. Wewe fuatilia kwa mpelelezi wa ile kesi, fuatilia kwa mkuu wa kituo. Ukiona uelewelewi, pale kituoni kuna namba za simu za viongozi mbalimbali. Chukua zile namba, waeleze jambo lililokusibu. Hapo tatizo lako litakuwa limetatuliwa. Yaani polisi kama polisi ni rafiki wa raia. Tuache ile dhana potofu ya kuogopa polisi sijui nini. Sisi tumetoka katika jamii hiyo hiyo. Tulichotofautiana ni mafunzo tu, lakini ni sisi tumetoka kwenye jamii hiyo hapo. Lakini kuna swala lingine, swala zima la ukatili. Ni mambo ambayo ameshamili ameelezea dokta hapa. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga. Tuna kitengo maalum kinaitwa dawati la jinsia na watoto. Dawati la jinsia na watoto ni kitengo maalum ambacho kinapatikana ndani ya kituo cha polisi chenye askari maalum waliopatiwa mafunzo maalum kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Unapoelezea ukatili, tafsiri yake ni jambo lolote ambalo unaweza ukamfanyia mwenzako likamsababishia madhara aidha ya kiakili au kimwili. Na kuna aina kuu nne za ukatili. Aina ya kwanza, ukatili wa kimwili, kwa mfano vipigo, uruhusiwe kumpiga mwenzio ni kosa. Ukatili wa pili, ukatili wa kisaikolojia au kiakili, lugha za masimango, lugha za fedhea, lugha za matusi, liye ni kosa, toeni taarifa tu. Ukatili wa tatu, ukatili wa kiuchumi. Ukienda kwenye katiba ya nchi ibara ya 24 wameandika kila raia wa Tanzania ana haki ya kumiliki mali. Sasa inapotokea third party anakuja na kunyang'anya mali yako wewe, liye ni kosa, toeni taarifa. Ukatili wa nne, ukatili wa kingono, mfano kubaka au kulawiti. Kwa sababu kwenye ishu zima ya kulawiti, si sheria yetu ya ndoa iko wazi, inatambua uwepo wa ndoa ni mwanamke na mwanaume. Hamna ndoa ya mwanamke kwa mwanamke, hamna ndoa ya mwanaume kwa mwanaume. Sheria yetu imepinga hiyo. Kwa hiyo kama mnaona kuna mambo yanatokea tokea huko, toeni taarifa. Kuna sheria za Tanzania na ukatili wa kijinsia. Sisi kama Tanzania hatuna sheria ya moja kwa moja ya kupinga ukatili wa kijinsia, isipokuwa tunatumia sheria ya mtoto wa mwaka 2009, tunatumia sheria ya ndoa mwaka 1971, lakini pia tunatumia sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Ukiangalia kwenye sheria hii kuanzia kifungu cha 130 na kuendelea, wameainisha makosa mbalimbali ya ukatili wa kijinsia. Mfano, ushikiliaji wa shuruti, yani unaamua tu unamshikilia mwenzako bila sababu ya msingi, liye ni kosa, toeni taarifa. Vitisho, unamlazimisha mtu afanye jambo ambalo yeye kwa hiari yake asingeweza kulifanya. Tunasema kutelekeza familia, yaani unaamua tu uko na familia yako afu unaamua unaondoka tu, utoi matunzo, utoi nini, ule ni ukatili na ni kosa lile. Ukeketaji, japokuwa baadhi ya makabila wanajua ni mila na desturi, lakini sheria imekataza ukeketaji, ni kosa na kifungo chake si chini ya miaka 5. Kunajisi punguani, kutumikisha watoto kwenye uasherati, kumiliki madangulo, kubaka, kulawiti, kujaribu kubaka, hayo yote ni makosa ambayo yameainishwa pale. Kikubwa ni tutoe taarifa. Je, ufanye nini unapoona mtu amfanyia ukatili wa kijinsia? Toa taarifa kituo cha polisi, toa taarifa kwa mjumbe, toa taarifa kwa mwenyekiti, toa taarifa kwa mtendaji wa kata. Lakini kuna namna ya kujiepusha usifanyiwe ukatili wa kijinsia. Tuwaambie watoto wetu kule waepuke makundi mabaya. Wakitwa na mtu asiyomfahamu asiende. Waepuke kuombaomba chips na lifti kwa watu wasiowafahamu, kwa sababu mwisho wa siku atafanyiwa ukatili. Lakini kuna athari ya wewe kuchelewa kutoa taarifa unapofanyiwa ukatili au unapoona mtu amfanyia ukatili. Kwetu sisi kama jeshi la polisi athari ziko mbili. Ya kwanza, ushahidi unapotea. Unakuta mtu amebakwa au kulawitiwa mwaka juzi, anakuja kutoa taarifa leo. Wakienda kumpima mtu hawezi kukuta chochote. Lakini athari ya pili, huyu mtu anaweza akapata maambukizi au ujauzito ambaye hajatarajia. Kwa hiyo mtu akiwahi hospitali mapema, watampa dawa za kumzuia asipate maambukizi, watampa dawa za kumzuia asipate ujauzito ambaye hajategemea. La mwisho, kuna kituo kinaitwa One Stop Center, kituo cha mkono kwa mkono kinapatikana Mwananyamala hapo hospitali. Mtu akienda pale, huyu aliyobakwa au kulawitiwa anapata huduma zote kwa pamoja. Huduma ya kwanza ataonana na polisi yuko pale Mwananyamala, atamwandikia polisi fomu namba 3, nyinyi mnaita PF3. Ya pili atakutana na daktari atamfanyia vipimo.
Ya tatu atakutana na mtu wa ustawi kwa ajili ya kumfanyia counseling. Lakini ya nne ataunganishwa na mwanasheria. Baada ya kusema hayo, afande RPC alitamani sana awepo hapa, anawasalimia sana, lakini kutokana na kazi zingine zimembana, basi anawasalimia. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Baba mchungaji, nashukuru kwa kutupa nafasi. Asante sana.
Mazito ya utatu nayo ni mimi ya kwangu mengi kidogo, sio mengi sana, niliongea ibada ya kwanza, sihitaji kuyarejea sana, lakini mshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo tumeipata. Kweli kama alivyosema dokta na hata ndugu yetu hapa ibada ya kwanza akasema kwa kweli si kawaida. Ukiona jeshi la polisi limeingia sasa mpaka kanisani kwa ajili ya kueleza haya, ujue kuna jambo ambalo kweli linahitaji ushiriki wa kina kabisa wa kila mmoja wetu. Na taarifa imekuwa ni muhimu sana. Taarifa imekuwa ni muhimu sana kwa sababu inatupa sasa sisi nafasi kama Wakristo kujiweka kiroho kwamba sasa twende vipi, lakini maeneo yepi ya kuombea na kutilia mkazo. Lakini pia kama Wakristo ambao tuna wajibu pia wa kuangalia ustawi wa mtu mwingine. Si mnajua ile amri yetu eh? Mpende na jirani yako kama ujitoe kwa ajili ya mwingine. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kulinda uhai wa mwenzake, ana wajibu wa kulinda ustawi wa mwenzake. Hizi zinatusaidia sana namna ambavyo ni kiasi gani tuelekeze nguvu kiroho na hata kiushiriki katika jamii kuhakikisha kwamba jambo hili linatokomea kabisa kabisa kabisa.